Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Mstaafu Joseph Warioba, amesema tume hiyo itatumia siku 54 kuendesha mabaraza ya katiba ya wilaya kwa nchi nzima kwa kujigawa katika makundi 14 na kusisitiza kila mamlaka ya serikali za mitaa. Mkutano wa mabaraza ya katiba utakuwa kwa siku 3 na itaanza majira saa 2:30 asubuhi, ambapo ametoa wito kwa wajumbe kutoingiliwa na watu au taasisi yoyote ile.
Tutajitahidi kila mmoja ambaye ana mawazo atoe mawazo yake. Narudia ile ambayo nilisema mwanzoni, wajumbe waachwe watoe mawazo yao kwa uhuru kabisa, wasiingiliwe na mtu yeyote ama taasisi yoyote kuambiwa msimamo. Tunataka mawazo ya wajumbe wa mabaraza.
Akizungumzia maoni ya muundo wa serikali tatu, Jaji Mstaafu Warioba amesema maoni ya serikali tatu yamejitokeza kwa zaidi ya miaka 30, yameendelea kujitokeza katika tume ya sasa, ambapo amesema wapo baadhi ya watu wametaka kuwepo kwa muungano wa mkataba, wengine wametaka kusiwepo na muungano utakaoimeza Zanzibar.
Hofu ya Zanzibar kumezwa ipo hata sasa. Kwa hiyo tuliona hiyo tuiache, kwa sababu kuipendekeza hiyo ni kwamba Zanzibar ingemezwa. Wapo waliopendekeza serikali nne, kwa maana ya serikali ya Muungano, serikali ya Unguja, serikali ya Pemba na serikali ya Tanzania Bara. Tukachambua hoja zao, tukaona hazina uzito, hatukupendekeza. Wapo waliopendekeza muungano wa mkataba, tulichambua hoja zao, tukafika mahali tukaona ili uwe na mkataba kwanza ni lazima uvunje muungano ili upate nchi mbili ambazo zina uwezo kujadiliana na zikakubaliana mkataba.
Kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, tume imeruhusu asasi, taasisi na makundi ya watu wenye malengo yanayofanana kuandaa mikutano kwa ajili ya kutoa fursa kwa wananchi wao kutoa maoni juu ya rasimu ya katiba, kisha kuwasilisha maoni yao kuanzia tarehe 1 mwezi uliopita hadi mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu, ili aweze kufanyiwa kazi kwa ajili ya maandalizi ya rasimu itakayokwenda katika Bunge la Katiba. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.